Zangu, tunakupeni pongezi mliojaliwa kuidiriki Shaabana mkaifunga, hiyo ni zawadi kwenu. Na muda tunaelekea Waislamu, maandalizi mazuri ya wageni wazuri ambao wako mbinguni wanaandaa. Ndege imeanza kupakiliwa mizigo ya shehena, malaika wa kuandika mema, vitabu vya kilo viko vinapakiliwa ndani ya ndege spesiali ambayo iko mbinguni, viti vinapakuswa, ndege inaondolewa vumbi, Waislamu, mizigo inawekwa, kalamu za kilo ziko zinawekwa. Ulimwengu unasubiriwa kunguruma kwa muda wowote. Ni hapo siku ya pili akipenda Mungu, saa 12 jioni dunia itashuhudia mgeni mtakatifu. Hii ni zawadi, hii ni zawadi. Wanaingizwa watu mreanimation saa hizi, pumzi ziko zinamalizika, jeneza zinapelekwa makaburini. Utaipokea vipi Ramadhani? Umepanga vipi kumpokea mgeni mtukufu ikiwa wengine walikwisha kwenda? Hili ndiyo darasa Waislamu la kujiuliza na ukae. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Ibadallah, fa inna khayral kalami kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. A'adhana Allahu minan nar. Ndugu zangu, ashukuriwe Mwenyezi Mungu kwa hali zote. Tuziombe rehma na amani zimwendee nabii wa umma Mtume Muhammadi na wote wazuri mpaka siku ya malipo mazuri. Mwongozo wetu bora ni Qurani tukufu na njia yetu nzuri ni mwenendo wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Uzushi ni upotevu. Upotevu ni moja itakayokupelekea kuendelea kudumu ndani ya moto wa Jahannama. Jiepushe na upotevu na Allah atukinge na moto wa Jahannama. Ndugu zangu Waislamu, isikilize hutuba yangu fupi katika Ijumaa hii ya leo ya mwisho katika Ijumaa za Shaaban, tukiwa tunaelekea muda mfupi kuupokea ujumbe mtukufu kutoka kwa Muumba Rabbul Izzati wal Jalali. Anasema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ndugu yangu, kaa chini utazame muda wote uliomalizika mpaka kufikia Ijumaa hii ya mwisho ya Shaabani, ujichunguze, ufanye control mwenyewe kabla mahakama ya Mungu haijaangaza kwa projekteri yake kukutazama lipi ulilolifanya libaya, kisha uaibishwe kwalo yaumul qiyama. Siku nzito, siku ya uchungu, yauma la tanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, siku ambayo jeuri yako wala mali zako havitakusaidia isipokuwa kile ambacho ulitengeneza kwa Mola wako. Zihesabu nafsi yako kabla Mungu hajakufufua yaumul qiyama. Usikum bitaqwallah. Ndugu zangu, kila wakati nakupeni wasia wa zawadi kujua kumwokopa Mungu. Mungu anatisha, Mungu ni mkubwa, ya kwake ni makubwa, yanaogopesha. Usifikiri kuwa umemaliza kwa kuwa wewe unaikanyaga ardhi unavyotaka, pumzi inatoka unavyotaka. Walikuwa zaidi yako na Mungu kawafanyia makubwa, na mpaka leo hawaonekani tena. Waja wa Allah, hapa ni matayarisho. Anasema Allah, wa an laisa lilinsan illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura. Usijivunii wewe chochote ila kile ambacho ulipeleka kwa Mola wako, lakini vya dunia, kutayarisha mapesa na mengineyo, usichukue jeuri ukajivuna kama wewe ni wewe. Unakanyaga ardhi, unaona wewe ni wewe, unachukua mkono unapiga kwenye kifua, unajua mimi ni nani. Ndugu yangu, huwezi kuwa wewe ni nani ila kwa thamani ya yale ambayo uliyasogeza Ukayatengeneza. Wa anna sa'yahu sawfa yura, na yale ambayo uliyatengeneza vizuri ndio yatakupa jeuri mbele ya Allah, kwa kuwa yataonekana kwa Muumba. Ni haya aligeuka Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama kwa mdogo wake, kipenzi wake, rafiki yake Imamu Ali. Baada ya haya alimgeukia akamwambia, isma, sikiliza ewe Ali, ad-dunya mazraa, hapa ni kwenye shamba hapa duniani, tulime tukavune kesho akhera. Tukilima vibaya tutavuna miba, tukilima mbegu nzuri tutapata malipo mazuri. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ndugu yangu, chochote utakitengeneza juu ya dunia yako, akhira yako, wallahi utalipwa. Mungu hapotezi chochote. Ndipo alimwambia, sikiliza Ali, nakupa usia wa mambo mane, yachukue kwa magego mawili. Jambo la kwanza alimwambia, la tamuddanna ainaika ila ma fi yadin ghairika, acha kutizama vya watu, acha kukaa unachunguza ya watu, mapato ya watu na mautajiri ya watu. Kwa nini ana cheo? Kwa nini yuko hivi? Vyote ni uongo. Wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, yote ni ya uongo tu. Jihusishe wewe kutazama ya kwako na akili yako na projekti zako juu ya Mola wako. Akamwambia jambo la pili, wala tatawakkala ala almakhluqi, acha hii daraja, acha hii daraja kumnyang'anya Mola wako. Hapana kuwatumainia viumbe, na wao wana shida. Acha kuwatumainia walioumbwa, mtumainie Allah tabaraka wa taala katika yote mazito. Watakukimbia watu Waislamu wakati utakuwa hujiwezi na hauna. Watakupenda watu wakati unajiweza na unavyo. Utamwona leo huyu, kesho huyu, baadaye utawakosa. Utafikia fasi unauliza fulani yuko wapi? Ana kazi nyingi, ana shida nyingi, ana wakati fulu wa mambo. Kwa hivyo wewe ukitaka kutumainia, ondoa lawama kwa watu, umtumainie alhayu alladhi la yamut, Allah tabaraka wa taala. Akamwambia jambo la tatu, wakun husni dhanni billah, mdhanie Mungu dhana iliyokuwa nzuri. Yote atakayokuzunguka mdhanie Mungu tu vizuri. Mitihani, majaribio, shida na huzuni, mazuri na mabaya, endelea kumdhania Mungu vizuri tu, mdhanie Mungu vizuri, usikati tamaa kumdhania Allah tabaraka wa taala. Akamwambia jambo la nne, wala tastakthir amalak, usio mwenye mipango mirefu hapa duniani. Umri ni mfupi, maisha ni kuishiwa, kila unavyokwenda siku zinapishana na wewe unakwenda kumaliza dunia yako. Wallahi hautokufa unaimiliki dunia, hautokufa unaitawala dunia, hautokufa wewe ndio uonekane hero wa dunia hii. Kaa uwaze, vigogo na wenye kilo wameondoka, wamekwenda. Hautokuwa cha ajabu wewe katika ardhi ya Mungu, na usitaki kuwa wa maajabu hapa duniani. Fanya juhudi uwe wa maajabu kwa Allah. Punguza mipango, kula chako mapema, jipange, utulie, msogelee Mola wako. Hii dunia ni uongo, hakuna atakayeingia na wewe kaburini. Hii dunia ni uongo, hakuna ambaye utamuwazima maumivu yako akusaidie, hakuna. Utayabeba wewe. Wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna mtu atabeba ya mwingine, ni duniani na akhera. Yako ni yako, utayabeba wewe, na uko akhera yako ni yako, utayabeba wewe. Mtoto watakaa, watoto wanaulizana, baba unakwenda unakufa? Ndio nakufa. Wanalia, kilio chao, unafia nini wakati ungekaa na sisi tukaendelea kukunyonya na kukuminya tunufaike. Hakuna watoto watakaohuzunika, baba unakufa tunalia. Ukiwauliza watoto mnalia nini, eti kuna mmoja atasema tunalia kule kaburini, utaishi vipi baba yetu? Hakuna, wote wanalia kuona unawatoka, ulikuwa faida kwao. Lau alimta sur'ata allati sayansaka biha nnasu ba'da rahilika falan taish hayataka liirdau nnas. Alimaliza akamwambia, ungejua namna watu watakusahau haraka, kwa dakika ndogo watu wanakusahau. Wametoka Mbanda, E bwana, niache hapo Brasserie, nataka kuingia Buyenzi, niache hapo matunda, nataka kuingia Buterere. Wamekusahau. Kama ungeelewa wewe namna watu watakusahau haraka, ndugu yangu, haungewaridhisha watu, ungeelekea kumridhisha Mola wako. Fursa yetu fupi ya kumwomba Mungu msamaha. Inua mikono mwambie Allah, nisamehe madhambi yangu. Alhamdulillahi waliyu swaimin. Allah, ninakushukuru na wapenda waliofunga. Ndugu zangu, tunakupeni pongezi mliojaliwa kuidiriki Shaabana mkaifunga. Hiyo ni zawadi kwenu. Na muda tunaelekea Waislamu, maandalizi mazuri ya wageni wazuri ambao wako mbinguni wanaandaa. Ndege imeanza kupakiliwa mizigo ya shehena, malaika wa kuandika mema, vitabu vya kilo viko vinapakiliwa ndani ya ndege spesiali ambayo iko mbinguni, viti vinapakuswa, ndege inaondolewa vumbi, Waislamu, mizigo inawekwa, kalamu za kilo ziko zinawekwa. Ulimwengu unasubiriwa kunguruma kwa muda wowote. Ni hapo siku ya pili akipenda Mungu, saa 12 jioni dunia itashuhudia mgeni mtakatifu. Hii ni zawadi, hii ni zawadi. Wanaingizwa watu mreanimation saa hizi, pumzi ziko zinamalizika, jeneza zinapelekwa makaburini. Utaipokea vipi Ramadhani? Umepanga vipi kumpokea mgeni mtukufu ikiwa wengine walikwisha kwenda? Hili ndiyo darasa Waislamu la kujiuliza na ukae nalo. Allah tuzawadie kuidiriki Ramadhani. Namsalia Mtume amri kutoka kwa Allah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allah na malaika zake akitajwa mtume huwa wanamsalia. Enyi mlioamini, litajeni hilo jina na mumsalie mbora wa umma, Mtume Muhammadi, Mtume Muhammadi. Allah zipeleke rehma na amani kwa nabii huyu na radhi zako ziwaendee vigogo wa imani waliotutangulia. Allah tusamehe madhambi yetu, warehemu wenzetu waliotangulia makaburini, tuponye magonjwa yetu usiku na mchana, wagonjwa wetu wape shifa iliyokamilika, warahisishie wasafiri wetu nchi kavu, baharini na hewani. Allah tupe kheri za dunia na akhera, warehemu wenzetu waliolala makaburini, ongoze Uislamu, udhalilishe ukafiri, wape nguvu na juhudi viongozi wetu wa Kiislamu wanaokutumikia usiku na mchana, warahisishie wanadini katika mauwanja yao ya da'wa. Allah, washomeri wape kazi, waliokuwa na kazi barikia kazi zao, wanao shida ya ndoa wazawadie ndoa, waliokuomba watoto wazawadie watoto. Allah, wenye madeni wape wepesi, walipe madeni yao. Vijana wana mipango yao mingi, Mola wetu unaiona mipango yao, wanakuomba wafungulie mipango yao ifanikike. Ya Rabbi, wafungwa wetu jela wapunguzie vifungwa. Allah, tunakuomba wapangaji wape manyumba na wenyewe, kupanga ni udhalili, wazawadie Allah wapate manyumba na wenyewe. Allah, tukinge na shari za Ibilisi, tuzawadie kuidiriki Ramadhani ya Rabbal Alamina, zichunge imani zetu mpaka mwisho wa uhai wetu, tufishe umeturadhia au kutukasirikia, utuzawadie pepo yako kwa huruma wako. Ipokee dua yetu ya Ijumaa ya leo ya Rabbi, amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis sala.
Al Huda, mwongozo wa jamii.